Subscribe, like Radio 360.
Mpira ni statiki, alafu mpira ni mchezo wa wazi. Tunaona kama mpira dakika 90, maana hata leo tuliamini kwamba Simba ataibuka na ushindi wa goli 2 na kipindi cha pesa kaongeza goli zingine hata zikafika hata 4, lakini sababu mpira ni mchezo wa kikatili, jamaa msawazisha na hatukutegemea kwamba Stade Malien kwa hali alikuwa nayo pale Angola, pale Rwanda tena kupata sare. Hiyo inawezekana sababu Yanga ishatoa sare dhidi ya taifa gumu kabisa Nigeria. Wapange tukata zake vizuri, apange lote likatokea kwenye mpira. Kwa hiyo kama tena kitoto basi, lakini fikra zikihamia pale kwa FAR Rabat kwamba tuende kupata matokeo. Sasa mimi napata sare, nikapata matokeo ya kushinda, ni sawa sare ndio kipindi cha pili, yaani matokeo ya pili, lakini approach ya kwanza hiyo kutafuta ushindi, na kukosekana ushindi basi tuende kwenye sare. Angalia anaweza akawini katika hilo. Kwa hiyo game atakiwa chini ndani na nje ya uwanja. Injinia Hersi Said, Arafat Haji na viongozi wengine wa Yanga wao watakiwa sasa wajikaze pia katika mazingira ya nje ya uwanja, waandae wachezaji kisaikolojia katika nje ya uwanja, sababu Morocco mara nyingi ni mtamu nje ya uwanja. Waangalie sana Morocco nje ya uwanja, ndani kama unapambana vizuri unawawini wale. Ahali aliruhusiwa mpaka visu uwanjani, alifanya kila aina, lakini alisimama. Wale kisaikolojia wachezaji wao wawapange vizuri, wawaambie taifa gani ambalo wanakutana nalo na nchi ambayo dunia inaikataa, yaani nchi ambayo dunia inaikataa kwa ila mbaya za kimpira, hawakubaliki dunia nzima. Kwao lazima wajipange katika yazo hilo, wasende pale kwamba tumwachie Mungu tumwachie refa. Hapana, lazima nao wapambane ndani na nje ya uwanja, sababu mpira ni wa Kiafrika tunafahamu. Morocco atakamaliza mechi mapema, sababu anajua Afrika nikienda kwa mechi yake mwisho FAR Rabat anakwenda Cairo zidi Ahly, lazima kwa atapigika. Ahly hajawahi kufungwa kwake, anakuwa ni mgumu katika mechi ya maamuzi, sababu kule bado bichi. Kwa lazima atapambana kutafuta matokeo nyumbani kwake kwa hali yote, ili amalize mechi pale. Akitoka pale akienda Cairo, basi awe na kazi ndogo sana ya kufanya, kwa sababu kama Yanga anafungwa pale goli 3 goli 4 au 2-0, maana yake FAR Rabat anaenda kupiga mluzi tu kule Cairo, na hali hata kuna shughuli ya kufanya tena, watakuwa wamepita wao, kama hao mechi itakuwa ni kamisha ratiba. Kitu ambacho anachukulia kwa mechi yake ambayo muhimu kabisa FAR Rabat ni ya Yanga, sio na nini na wale ya Ahly. Kwa hiyo Yanga walipanga kweli kweli katika hili, yaani waache mambo yote, kazi ifanyike, jeshi limwagike, waje kisaikolojia, wafanye kila kitu, logistics ifanyike mapema, kila kitu kifanyike, waende wakapambane Morocco. Hiyo ndio ushauri wangu.